Fungua nami katika Wakorintho wa pili 13 mstari wake wa 5. Wakorintho wa pili 13 mstari wake ni wa 5. Jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe. Au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa. Kiingereza inasema vizuri, examine yourselves whether you be still in the faith unless you are counterfeits. That's what one of the translations says. Nataka nizungumze nawe kutoka kwa huo mstari, hiyo inasema jijaribuni, kujichunguza kama bado uko katika imani. Hii ni ya muhimu kwa sababu kama vile tulianza kuzungumzia siku ile nyingine, imani yetu, msingi wa imani yetu haujajengwa katika ile tulisema Agano la Kale, bali imejengwa katika Agano Jipya. Paul anaambia Wakorintho wajichunguze kabla uanze kuchunguzwa, kabla uanze kukuta you are disqualified, wewe mwenyewe uko na nafasi ya kujichunguza. Kujichunguza ni kumaanisha unajipitishia katika maswali kadha wa kadha. Unajiuliza kama mambo haya yanaambatana na kile ambacho Biblia inasema. Ninasisitiza haya mambo kwa sababu whether by coincidence or simply in the planning of God, katika majuma kadhaa yamepita, nimeona mambo ya kutisha, ni yete ya kutisha ambayo yameenda yakienea, mengine katika mitandao, mengine katika runinga zetu, maswali mengine ambayo nimeulizwa na watu, nimefanyia watu ushauri, nimekaa na watu kuwaombea, na maswali ambayo yanaibuka ni maswali yanayoambatana na aswa msingi wa imani inapo sasa anza kufika katika Agano Jipya. Tumefika mahali watu wamechanganywa mambo mpaka sasa wengi wanahitaji kujichunguza, kwa sababu sasa imani, faith is so personal. Kabla tuanze kusema tukuchunguze, tujue kama bado uko kwa imani hiyo, tunaweza kosa kufaulu kwa sababu sisi tutachunguza kulingana na yale ambayo tunaona, mambo yale ambayo yamedhihirika, mambo yale ambayo yanajionyesha, yamejidhihirisha katika maisha yako, na hayo itakuwa mambo ya nje, mambo ya juu juu juu, kama vile ambavyo tulisema tofauti kubwa katika Agano la Kale na Agano Jipya ni ya kwamba things shift from the outward to the inward. Mambo yanatoka, tunaacha kuangalia na kuchunguza watu na kujichunguza bila kuangalia mambo ya nje sana, kwa sababu yale ya nje na yale ya ndani yanaweza kuwa tofauti sana. Wakati Paulo anasema jichunguzeni, mjithibitishe kama kweli muko katika imani, aongei juu ya sheria, anaongea juu ya imani ambayo inaambatana na Agano Jipya. Na anakuambia hivi, kama utadumu na kama utafurahia matunda ya kile ambacho Bwana alikusudia, matunda ya imani yako, you must once in a while examine yourself. Bwana asifiwe sana. Kwa nini huwa tunapeleka magari ile tunaita service? Si ati kuna kitu saa hiyo wewe unaona imeharibika, lakini unataka huyo mechanic aangalie kama hiyo gari bado inafanya jinsi ambavyo inastahili, na kama kuna mahali imelegea kidogo, anakaza kaza hapa, anabadilisha kitu moja mbili ambao anaona zimekuwa kuukuu, not necessary ati ilikuwa imeharibika as such, lakini anajua isiporudi katika vile manufacturer alikusudia, hiyo gari haitakupea service vile ambavyo alikusudia. And I'm here to tell you, unless your faith is established, kama vile mwandishi hapa anasema, haitakunufaisha jinsi ambavyo Bwana amekusudia. Na nataka ujiulize hivi. Biblia imeongea mambo mengi kutuhusu, nguvu tulizo nazo, ushindi tulio nao, mamlaka tuliopewa, agano na ahadi nyingi ambazo Bwana ametuahidia. Kama sifurahii hayo mambo yote, swali kubwa ni mimi ndio niko kwa makosa ama hiyo injili ambayo nimehubiriwa ndio iko na makosa? And we know very well what God has said. Kile Mungu amesema katika neno lake, akiwezi kuwa na kasoro. Kama sipati, kama sifurahii matunda ya imani ambao nimepokea, then shida si neno. Shida ni ya kwamba either siko katika hiyo imani, kama vile mwandishi sasa anasema jichunguze. Na wacha nikuambie, na hii nitaendelea kukusisitizia mpaka uishike, kwa sababu imani ambao tumepokea, na hii ni kitu tunashindanga tukisema sio ya bure. Paul in fact anasema kama Kristo hakufufuka basi tumeamini bure, lakini tunajua hatujaamini bure, hatusemi tumeokolewa bure. I mean, kusema hivyo, hatusemi tumeacha mambo ya dunia tufuate Mungu na tukute hakuna tofauti katika maisha yetu, iwe ni katika jinsi ambavyo tunaishi ambao ni mambo ya kiroho, ama hata hayo mambo yaanze kuathiri maisha yetu ya kawaida. Your spiritual life, now the inner person, is supposed to begin to affect your outward life, not the other way round. Si mambo ya nje ianze kuathiri mtu wa ndani, ni mtu wa ndani aanze kuathiri mambo yako ya nje. Iwe kwa sababu sasa utu wangu wa ndani umeokoka, umefuata kile ambacho Mungu amesema, umepata ukombozi. Maisha yangu ya nje yanaanza kudhihirisha hiyo baraka. Iwe ni mambo sasa ya kifedha, yani mambo yale yananizunguka nje yawe yanafuata the truth that has already liberated me from the inside. Kama hiyo haifanyiki, basi kuna shida katika ile imani. Bwana asifiwe sana. Wakati Paul anaambia hawa watu wajichunguze, ni kwa sababu baada ya msukosuko uliokuwa ya watu kuhubiriwa, baada ya wao kuhubiriwa injili na Paul wa Korintho, na hiyo hapo ndipo tumeanza Bible study First Corinthians. Paul alienda pale akawahubiria. Korintho ndio ilikuwa kanisa la kwanza kuanza kukutana nje ya sinagogi. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, wacha nikurudishe hapo kidogo ili ujue kwa nini the letters to Corinthians are so vital kwa muamini yoyote. Ukisoma Matendo ya Mitume, Paul alipoenda Athens akapata shida kidogo, mabishano na wale watu, ikawa injili haipenyi. Akaenda mji wa Corinth, na maandiko anasema Mungu mwenyewe akamwambia, kaa hapa, niko na watu wengi mahali hapa. Yet wakati huo hakukuwa na mtu ambaye ameokoka. Wakalazimika kutoka for the first time, kanisa na sinagogi wakaachana, wakaacha kukutana kwa sinagogi, wakaingia kwa nyumba ya ambayo ilikuwa jirani ya sinagogi, wakaanza mikutano hapo, na hapo ndipo sasa kanisa la Wakorintho ilizaliwa. Miaka michache ama miezi michache, we don't really know, Paul akapata ripoti ya kwamba kanisa lile liko na misukosuko, na shida moja ilikuwa waalimu wa Wayahudi ambao walienda wakaanza kuwafunza kama tu vile walikuwa wanafanya kule Wagalatia, ya kwamba kuokoka ni kuingiana na ile sheria na tamaduni ya Kiyahudi. Kwa Wagalatia waliwaambia lazima mtairi. Ukienda kwa Wakorintho hiyo haikutokea sana, lakini wakaanza kuwaambia lazima mfuate desturi ya Wayahudi. And that's why kama tutashika na tunufaike na injili ya Agano Jipya ambao Kristo alikuja kuleta, na sitaki kurudi hapo sana, nilizungumzia wakati ule mwingine. Lazima tuanze kujua kuna imani ambayo Paul anazungumzia, imani ambayo inaambatana na kile ambacho anaita sasa the new covenant, Agano Jipya. Na Agano Jipya si vitabu zile 27. Agano Jipya ni maagano ambayo Mungu ameweka na mwanadamu. Kabla ya Yesu kulikuwa na agano ambayo iliwekwa wakati wa Musa. Yesu alipokuja, tulisoma hayo maandiko, akasema hii damu Hiki kikombe ni damu ya agano jipya. So forget about saying sisi hatuko katika agano. God is a God of covenant. Na hakuna kuenenda. In fact hata nabii alisema, how can two walk together unless they are in agreement? Wawili watapelekana aje? Wewe na Mungu mtapelekana aje? Mpaka kwanza kuwe na agano ya kwamba upande huu tumekubalia hivi, upande huu nasi tumekubaliana hivi, ili tupelekane pamoja. That is where the fullness, ile Paul anaita the fullness of the gospel. Na wacha nikuambie hivi, hakuna kitu frustrating kama kuwa uko kwa injili, uko kwa wokovu na haufurahii ile ambayo Paul anaita the fullness. Hatari yake ni hii: huwezi furahia kile kiko kwa dunia kwa sababu umetoka hapo. Sasa huwezi peana hongo kwa sababu wewe umetoka huko. Kama wewe umeokoka, mambo mengine zile zinaitwa furaha za dunia hufurahii, alafu ukute mahali unasema umeingia pia hufati hiyo, hujapata yale manufaa ama baraka yake. You become a frustrated person kwa sababu kila siku unaangalia, unaona kama vile watu wanasemanga, kama sio hii imani yangu leo ningekuwa na hii, kama sio imani yangu ningepitia ile kona ambao fulani amepitia, lakini sasa imani yangu ndio inafanya nisipitie hapo. Let me tell you, when you look at the wholeness of scripture, it should not be so. Wewe ambaye umepitia njia ya Mungu ndio unastahili kuwa the envy of the world and not the other way round. Kama haiko hivyo, then kuna mahali hatujaingia kabisa, na kama hatujaingia kabisa, ndio maana hatujafurahia ile ambayo inaitwa the fullness of the blessing of the gospel of Jesus Christ. There is no way we can argue how the New Testament is better than the Old Testament na tuwe tunaishi maisha ambayo ni chini ikilinganishwa sasa yetu na wale ambao waliishi chini ya agano lile la kale. There is no way. Agano Jipya, maandiko yanasema it's a better covenant based on better promises, better blood, better high priest. Everything is better. Kila kitu kinastahili kuwa bora zaidi. So kabla uanze kusema I wish ningeishi nyakati zile ambazo Daudi alikuwa, wakati Mungu alikuwa anaongelesha watu, wakati Musa aliona moto kutoka juu mbinguni, wakati Nuhu alijenga safina. No, we are in a better dispensation. If we are not experiencing the better things, then it is because the faith hatujatoka kwa hiyo ya kale tuingie kwa hii ingine ambayo anaita agano jipya. Bwana asifiwe sana. Basi haya mambo ambayo anasema tujichunguze ni mambo gani? Nataka nikupee kwa hoja kadhaa ambazo zitakusaidia ili uweze kujichunguza, kujifanyia mtihani, examine yourself kama kweli uko katika imani. Imani hapa naongea juu ya imani ya agano jipya na wala sio agano lile la kale. Jambo la kwanza, unatazama upya, maumbile mapya. Wacha niiweke hivyo, the newness in your life. Kwa sababu wacha nikupee andiko ili nikueleze. Paul huyo huyo anasema katika Wagalatia 6:15, Galatians 6:15, anaongea juu ya tofauti sasa ya Wayahudi na watu wa mataifa. Tofauti kubwa ilikuwa tohara. Wayahudi walikuwa wametahiriwa kwa sababu ni agano lao na Mungu. Sasa watu wa mataifa hawajatahiriwa. Paul akaambia watu hivi, kwa sababu kutahiriwa si kitu wala kutotahiriwa, kutahiriwa si kitu wala kutotahiriwa, bali kiumbe kipya. For neither circumcision nor the absence of it avails now in this new covenant, but what? A new creation. Hapa anajaribu kutoa tofauti ya kwamba katika dispensation hii kinachojalisha sana sio tohara, kwa sababu sasa anatofautisha Myahudi na mtu wa mataifa.
ama kutotahiri, yaani mambo ya nje, lakini ni kufanyika kiumbe kipya. The things we do on the outward, mambo yale sasa yanaambatana na imani yetu, yale tunaita mambo ya nje, the outward expression of our faith. Sio kile ambacho kitaleta manufaa. That is not what brings the fullness of the blessing. Ni ile ambao wanaita kufanyika kiumbe kipya, but a new creation. Kujifanyia mtihani ni hivi, ni kuanza kujiuliza, mimi vile ambavyo ninajijua tangu siku ile ambao nasema niliokoka, je, actually Yesu aliambia anaitwa nani, Nicodemus, ya kwamba unless, isipokuwa mtu azaliwe mara ya pili hawezi. Akamwambia mambo mawili. Jambo la kwanza, hawezi kuona ufalme wa Mungu, alafu akamwambia hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa hizi baraka zote tunaongea ziko ndani ya ufalme wa Mungu. Kama hujaingia huwezi furahia, huwezi, you are not a beneficiary. Unasisikia na watu wengine, unaziona kwa watu wengine, lakini unapoingia ndani sasa unaanza kufurahia haki ya hayo mambo. Wacha nitumie huu mfano. Wengi wetu ambao huwa tunasafiri, hakuna kitu ambacho huwa kinakutia wasiwasi kama kuwa the wrong side of the law when you are outside your country, kwa sababu unajua zile sheria zote wako nazo ni za kulinda watu wa hiyo nchi. So wewe ukishikwa sasa, unajua sasa hata ile sheria, ile haki yako nayo wewe huna, kwa sababu wewe you are not part of that kingdom. Sasa unaanza kuwa mimi sitaki mahali popote itasemekana ati nishikwe, kwa sababu sasa sheria yao inalinda watu wao. In the same way, ufalme wa Mungu, mambo yale ambao inazungumzia ni ya wale ambao ni wana katika ule ufalme, sio wale ambao ni wapita njia, people who are on transit to somewhere else. Ni wale ambao ni wana. Yale ambayo yanasumbua watu saa hizi ni kwa sababu wengi wetu hiyo imani hatujakubali itubadilishe kutoka ndani, kufanyika kiumbe kipya. That's why Agano Jipya, especially what we call Pauline theology, anashinda akirudia mambo ya na mfanywe upya katika nia zenu. Anaenda mahali pengine anasema wale ambao tumeokoka tulivua yale ya kale na tukavalia utu upya, ama the new person, the new man who is being renewed in Christ. Anaendelea na kusema ya kwamba basi mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama amefanyika kiumbe kipya. Kama hiyo haijakuwa, then our faith is questionable. Bwana asifiwe. It is questionable because hata Yesu mwenyewe alisema the beginning ya hiyo ni kuzaliwa upya. Yule mtu wa kale anakuwa ameondolewa, mawazo yangu yameondolewa. Hii mambo ya mtu kuanza kusema tumeokoka, lakini that is not part of the New Testament preaching. We are not perfect. In fact, wale walikuwa hapa Wednesday tukianza kitabu cha Wakorintho, tuliona wazi Paul anaandikia kanisa ambao tunajua mashida waliokuwa nayo. Katikati yao kuna mtu alikuwa amechukua mke wa baba yake. Katikati yao walikuwa na makesi kotini, wameshtakiana kwa sababu ya mipaka na mambo kama hayo. Katikati yao ibada ilikuwa haikaliki kwa sababu wengine wanatabiri excess mpaka anawaambia sasa wacha tuweke governor. Katikati yao, I mean, there was every excess. Yet Paul mstari wa kwanza anawaandikia kwa Wakorintho watu ambao Kiingereza ndio inasema vizuri, those who are called to be saints. Wachana na hii yenu mnangojea mtu akufe ili muanze kuchunguza kama ni saint. I am a saint now. Hallelujah. Because God has called me to be a saint. I am working towards perfection, but even now the starting point ni ya kwamba anawaambia to those who are sanctified in Christ Jesus and called to be saints. So sikwambii ati you are perfect right now, but that new creation inaanza kuwa mawazo yako yamebadilika. I like using the analogy ya mtoto katika hali ya kawaida. Mtoto anapozaliwa ako na kila kitu ambacho atahitaji katika hii dunia, lakini katika umri tofauti kuna mambo bado hayajadhihirika, si ndio?
I mean, si ati mtoto anazaliwa akiwa na sikio moja alafu unamwambia ngojea ukifika miaka 5 sikio ingine itamea. Hapana, si anazaliwa akiwa na kila kitu. Amen. Lakini sasa with the time as they grow, as their body matures, sasa hizo viungo alizaliwa nazo zinaanza kufunction. Anazaliwa akiwa na meno, ni vile tu wewe huoni, lakini ako na meno. Kwani ni wewe unamuwekanga meno? Wamama, nyinyi ndio mnawekanga, mnanunuanga meno. Tuanze kuuza seti ya meno bei ya jioni. Hakuna mama amenunulia mtoto wake meno, si ndio? Lakini huioni anapozaliwa, lakini iko pale ndani. Vile anaendelea kukua, ndio meno inaanza kutokea, ndio system yake ya kudigest chakula inaanza kuwa sasa inaweza ni kusiaga sasa Kiswahili, inaweza kuprocess kitu zaidi ya maziwa. Na by the way, wakati maandiko yanasema sikuwahubiria kama watu wazima, niliwahubiria kama watoto. That's where you begin to gauge mahali watu wako. Ukiona watu wanafurahishwa sana na ile injili ya pokea hii, pokea hii, hiyo ni maziwa. Na hiyo sio kuwekelea. Unakumbuka Yesu na yule mwanamke, is it the Canaanite woman? What did Jesus say? Wakati mwanamke alikuwa anasema aponyewe mtoto, Yesu akamwambia siwezi chukua mkate wa watoto nipee nini? So healing is bread for the children. Ouch. Ndio vile unakimbilia, mimi nataka uponyaji, mimi nataka uponyaji. It's good, but you need to realize where we are talking more and more about physical healing, it is because already we need bread. That is bread for the children. As you mature, you progress from divine miracle to divine health. You will not need healing, because when you need healing, you are saying you are already sick. You get me? So as you progress, unakuta sasa hata hiyo magonjwa hampatani, because now there is divine health. That is a different level altogether. Na inatokana na kuenda ukielewa Injili, Agano Jipya, imani hii inaenda iki release. Nimetumia hiyo analogy ya mtoto. Inaenda ikichomoa vitu ambazo zilikuwa ndani yangu lakini hazingedhihirika katika umri fulani katika mambo yangu ya kiroho. Kuna mstari ambao Yesu alisema, which actually is a scripture I sensed when we were seated here tukiendelea kuabudu. Yesu akasema, everyone who believes, wacha nisome hiyo katika Yohana. I just felt this scripture. John 7:38. I want to show you something. Akajibu, asio hiyo, John 7:38. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Whosoever believes in me, and then akaquote maandiko, rivers, not a river, rivers of living water will flow out of his heart, ama zingine out of his belly. Now, ukienda Ufunuo, is it 20, 21, 22 hapo, maandiko yanasema, na nikaona mto wa uzima. You remember that statement? Ikitoka kwa kiti cha enzi na kuenenda kuingia ndani ya mji. Then anaanza kusema, na mto ule mahali popote unapitia, ukilinganisha hasa Ezekiel na pia Revelation, wherever that river flows, hiyo sasa mto ya uzima, mahali popote inapitia, maandiko yanasema inaponya hiyo nchi. Revelation inasema mahali popote mto ulipitia, uzima ulichipuka, life was there. Na miti iliyopandwa kando kando ya huo mti ilikuwa inazaa matunda kila mwezi, na majani yake ni uponyaji kwa mataifa. Na hiyo sio bangi, tafadhali. Unajua watu wamefuta bangi mpaka wakachanganyikiwa. Seriously speaking, even if you analyze that scripture, there is no way bangi inaweza kutoka. Angalia hiyo vile inasema. Bangi inakuanga na matunda. Si upunguze hiyo bangi ili uelewe kwanza.
Wewe mwenye unaniangalia, punguza bangi ili uelewe. Kwa sababu inasema mnakimbianga kusema majani ya ule mto, oh, ni uponyaji, so this is a holy weed, nonsense. Bangi ya izangi, mimi niliuza bangi, so ninajua bangi. Wacha kutuletea hapa. Sikuvuta lakini niliuza. Na haina matunda. The Bible, yes, talks about a fruit that bears fruit, right? A tree that bears fruit. But the result, ama hii mambo yote inafanyika kwa sababu kwanza kuna mto umetoka wapi? Kwa kiti cha enzi. Now look at those two statements. Yohana aliona a river of pure water of life. Yesu akasema anayeniamini mito ya uzima itatoka, sio nje, sio kwa mambo ya ambayo iko nje, out of his belly, kutoka ndani yake ndio kunatiririka ama kuna bubujika, because actually that is the right word, kububujika, ile gushing forth, vile maji inachipuka kwa spring, rivers of living water. When the water of life is flowing from you, na si mto moja, hiyo mto ndio inaponya kila eneo ya maisha yako. Iwe ni mwili wako, the healing comes from outside. Iwe ni mambo yako ya kifedha, the healing comes from outside. Lakini sasa kwa sababu hatujaingia katika hiyo imani, na ndio maana mwandishi alianza na kusema jichunguzeni, ndio maana tunashinda tukikimbia left, right, center kuambiwa sasa kuja utoe sadaka ya aina hii ili upate breakthrough ya pesa. Swali ni, baada ya hiyo mbio yote tumekimbia, how comes we are not richer than when we started? Because we are looking for the river outside. Yet Yesu alisema mto wa uzima utatoka ndani, utabubujika kutoka ndani. It is out of me that the river that is going to change my financial life is going to flow. So kama ndani kumekauka, hata nikipanda mbegu ya aina gani haitanisaidia. Hata nikiambiwa leta hii. Sasa hiyo ndio sasa mchezo ile saa hizi, leta hii, tukomboe hii, first born tukomboe, tukomboe second born, tukomboe, at least mimi sijasikia nimefikiwa, tukomboe last born. Mimi inakuanga tu hapo. Kuna watu tuko bahati, tuko hapo katikati. I mean, bado sijasikia mtu amehubiri huku third born, fourth born, sijasikia mtu amehubiri wakombolewe. So wale mko first born na last born, nyinyi ndio hamuna bahati, kwa sababu injili inaenda ikibadilika kila siku. I mean, imefika mahali mpaka sasa in this century ati mpaka watu wanaambiwa walete mbuzi, literally mbuzi ama kondoo ichinjwe hivi na pasta, damu ikimwagika nyumba yao ibarikiwe. That is witchcraft. Pure witchcraft. Hiyo ni irisi. Tofauti ya hiyo ni gani na kuenda Musembi, Dr. Musembi? Unajua UK ni medical school tupu. Ukambani inakuwa medical school. We graduate doctors every year. I mean, hakuna hata niliona Kongo mpaka nikaona Daktari Mwikali nikasema kweli sisi ni wakali. Hata Kongo tuko madaktari wetu wako. Sasa tofauti ya huyo ambaye anakuambia enda ulete kuku mweusi na huyo ambaye anakuambia enda uletee pastor ng'ombe ya chinchi, where is the difference? Yet Agano Jipya kwanza ikifika ni mambo ya sacrifice, tunajua wazi damu ya Yesu ni damu inayonena mema kuliko damu hizo zingine. Why would I go for the lower thing wakati ile ya high grade bado iko? Vile tunaimbanga damu bado yatiririka. So kwa nini niendee ingine? Ni kwa sababu tunajaribu kutafuta solution outside, mambo ya nje. Na Paul anaposema jichunguzeni, ni kujiuliza kama tumefanyika kiumbe kipya, kwa nini basi tunajaribu kufuatanisha maisha yetu na yale ambayo yamepita? Bwana asifiwe sana. Wacha nikuambie hivi. Once you, wewe mwenyewe, once you become a new creation, ukifanyika kiumbe kipya, si wewe peke yako, kila kitu unachoguza kinapatana ama kinaingiana na that new you. That's why sasa maandiko yanaanza kusema I will bless the work of your hands, because already wewe mwenyewe umebarikiwa. Sasa chochote ninaguza kimebarikiwa. By the way, there is a statement The Lord spoke to my heart, I think on Tuesday. Na hiyo kitu imenizungusha, let me confess, mpaka sasa hata mimi sijashikanisha kabisa. That's why I couldn't preach on that, even when I knew God has spoken to me. The Lord spoke to me on Tuesday. Akaniambia hivi, it was in a question form. Unajua kwa nini Agano la Kale, the Biblia inashinda sana ikiongea juu ya nchi ya Kanaani, the land itself, because the promise was nitawatoa Misri niwapeleke nchi ya Kanaani. Wana wa Israeli waliishi, kumbuka Daudi wakati alifukuzwa na kijana yake Absalom, akisema leo mumenitoa kutoka uwepo wa Mungu nikimbie mahali pengine. Because the whole of the Old Testament, they revolved around geographically the land of Canaan, the land itself. Hapo ndio walikuwa wanajua tukitolewa hapa baraka ya Mungu haitakuwa pamoja nasi. Hapa ndio baraka ya Mungu iko, the land itself. Walipoenda exile by the rivers of Babylon, we hung our lyres, we cried. Why? Because we are not in the land. And then the Lord began to tell me, angalia, Agano la Kale, kila mtu alikuwa anaambiwa sasa tuende Kanaani. Yesu alipokuja, kwa nini hakutuambia kitu kama hiyo? In fact, aliongea the opposite. Si alikuwa anaongea kutoka kwa hiyo nchi? Akaambia wanafunzi wake, go ye to all the world. Kwa Myahudi, that sounded like wewe hujashikanisha vizuri. Sasa hii ndio nchi tulipewa. Hii ndio nchi ya ahadi. Hii ndio nchi Kanaani. Sasa unatuambia tutoke hapa tuende ulimwenguni kote. And the Lord began to tell me, because now the whole thing shifted from the land, you became that blessed land. Unajua Kanaani yenyewe, nchi yenyewe ilikuwa imebarikiwa. Wachana na watu, nchi yenyewe ilikuwa imebarikiwa. In the New Testament, sasa akawaambia nyinyi enendeni, because wherever you go to all the world, the blessing is in you. You don't need to rely on staying in a particular place. The thing is in you. Ukienda Judea, the thing is in you. Ukienda wherever you go, the thing is in you. Na ili aonyeshe vile inafanya, akawaambia if I go, nikienda itakuwa vyema kwa sababu Roho sasa atamwagiwa kwenu. And of course we know when Jesus came, he came as Emmanuel, God with us. But when the Holy Spirit came, he became now God in us. That's why Jesus could only be in one place at one time. Saa ile alikuwa anafufua Lazaro, uwepo wa Mungu, Mungu na uwepo wake wote na kila kitu cha kiungu kilikuwa hapo nje ya kaburi la Lazaro. Wakati Roho Mtakatifu alishuka, anywhere kulikuwa mtume, wacha mitume, anywhere kulikuwa na mtu aliyeamini, the presence of God was there, the power was there, healing was there, resurrection was there, because God was now in them rather than just with them. Bwana asifiwe sana. So hii imani ambayo wanaongea ni ya kuanza kuelewa kama niko ndani ya imani hii, mimi ndiyo kiumbe kipya. Na kama mimi ni kiumbe kipya, kila kitu kinachohusiana na mimi it becomes new. Mawazo yangu, maandiko yanasema fanyieni upya nia zenu. So vile nilikuwa na waza, hayo mambo yamebadilika. Mtazamo wangu wa maisha umebadilika. Vitu ambao zilikuwa zinanitisha haziwezi nitisha sasa, mimi ni kiumbe kipya. Bwana asifiwe sana. And that's why the more unaelewa haya mambo, the more unaanza kuelewa kwa nini tunapoendelea kushikamana na imani hii, mambo ambayo yamesumbua watu kwako haitakuwa inakusumbua, because you are a new creation. Ya kale yamepita. So mambo ya ati mara wazee walisema, na hii kitu imerudi na fujo. Hii mambo ya wazee na mila. Kila vernacular station saa hizi, iwe ni TV ama ni FM station, wako na kakipindi ya kukurudisha katika mizizi. Si ndio? Angalia everyone kutoka Mirembe FM mpaka Musi FM, kila wako na kakipindi, wanaleta wazee wajaribu kuambia Wakristo ya kwamba nyinyi mumeasi, mumeshika mila ya mzungu. Listen to me, sisi hatujashika mila ya mzungu. We became a new creature. Mimi si Mkamba, we ndi Mkamba.
Mimi nimefanyika kiumbe kipya. Ya kale yamepita. So huwezi kuanza kuniambia kulingana na mila yetu. Mila gani? Sasa ni mila gani unaniambia mila yetu? Mimi ni kiumbe kipya. Sasa siwezi kuanza kushikamana na yale ambayo yalikuwa ya kale. Na hiyo ndio nasema unaanza kujipima, unaanza examine yourself. Ninashangaa sana na kwa sababu sasa Mungu ameenda akitubariki. Mahali tuko sasa kuna umri wa watu hapa wengi ambao hivi karibuni, Bwana asifiwe, utapeana msichana yako aolewe katika ndoa takatifu. Ni mama mmoja tu amepokea hiyo. Anyway, hao wengine ndio wako karibu kupeanwa, so achana nao. Lakini ni ya kushangaza ya kwamba mambo kama hayo inapofika, watu ambao wote wako kanisani, upande ule wa kijana wako kanisani, upande wa msichana wako kanisani, inapofika ni mambo ya dawari, ati sasa unakuta wewe na mzee wako na vile mumeishi vizuri, sasa ndio mnaanza kuambiwa sasa kaeni kando, sasa ili tupeane binti yetu. Hapo ndio nataka kuuliza, wakati nilikuwa nang'ang'ana kupeleka huyu msichana shule, alikuwa binti yetu bado? Situulizane ile maswali ngumu ngumu. Wakati alikuwa mgonjwa ninaamka usiku kumkimbiza hospitali, alikuwa binti yetu bado? Saa hiyo alikuwa binti yangu. Sasa saa hiyo ndio naanza kuambiwa kaa kando, ango akuje, sijui nani akuje, sasa hauze msichana. Wewe ambaye ni Mkristo unaanza kukaa hapo, unaanza kusikia ikisemekana sasa hapa kwetu kwa bari ya kina fulani, ili msichana apeane, lazima hizi vitu ziletwe. Ya kwanza, vibuyu mbili ya pombe. Hapo ndio unawaambia mkwende mkiendanga, ama ile lugha ya huko kwetu, kwenda huko. Seriously speaking, you need to stand for your faith. Hata siku hiyo unapeana msichana, unasimama unasema huyu msichana nilimzaa peke yangu, nimemlea peke yangu, hamtaniletea mapepo hapa kwangu. Vile nimeishi nitaishi hivyo, na mwenye hataki out ninja. Jipime kama uko kwa imani mama. Kama siku hiyo ikifika unaanza kutereza, wewe hauko kwa imani. Kwani unaokokanga siku ile ingine? Hata siku ya kupeana msichana si huko umeokoka tu. Ala, kwa nini unarudishwa kwa mila tukionanga? Mazishi imefika unaanza kuambiwa sasa mtu akikufa hapa kunafanyikanga hivi. By the way, mnajua mimi ni kichwa ngumu from the word go. Hizo vitu zote nakwambia hakuna ile hatujaambiwa. Kwanza sisi tumeoa kabila mbili tofauti. So tulianza vita hata kabla ya hiyo siku. Serious war. Kusema kutangaza mjue sisi tumeokoka. Na mimi kama kuna kitu niliamua, by the way, mimi najuanga niliokoka cha ukweli. So kama nilideny clan yetu life, kukiwa na meeting hivi ya clan imeitwa kugawa shamba kwetu. Na kwetu clan ni big issue. Wanaweza kukuzika ukiwa hai. That's how powerful they are. Inaitwa mbai, unazikwa ukiwa hai. Walipokuja kwetu kugawa shamba, ile fujo ilikuwa hapo. By the time mimi nifike, kwanza nilikuwa nimeenda ushirika. Nikakuta one of my elder brothers amefungwa na kamba kwa miti. Amechapwa kama mtoto. Bibi yake na watoto wakiwa hapo, anachapwa na anamwagiwa maji ya makonge. Unajua vile mtu anajikunanga? Ati kwa sababu sijui amefanya nini. Sasa kufika nikaambiwa wewe sijui umekosea. Saa hiyo nikakuta mbuzi yangu moja iko chini. Nikaambiwa umechelewa. Hii mkutano ilikuwa inaanza 5, nikawaambia mimi nilikuwa ushirika. Nikaambiwa tayari mbuzi yako, tumepigwa faini ya mbuzi tayari. Ndio hiyo inakuliwa na wazee. Hiyo nikamezea. So tukaendelea endelea. Wakasimama wakasema sasa kusudi kubwa ilikuwa kugawa shamba ya mzee, na ya pili kupeleka kijana wetu shule. Kijana ni mimi. Niko first year hapa Egerton. Dada amepass, sasa clan imechukua jukumu inilipie karo kwa sababu sasa nitalipiwa na nani? Hakuna namna ingine. So chairman akasimama akaniambia haya ndiyo masharti. Ya kwanza, hiyo dini tunasikia uliingia, utoke. Nikasikia kakitu kameanza, unajua vile kanaanza kuchemuka tu pole pole. Slow motion tu hivi.
Ya pili, hiyo tu mikutano tunasikia unaendaenda, hata saa hii umechelewa kwa sababu ulikuwa mikutano. Hiyo mikutano tumesimamisha. Kakitu kakaendelea kuchemuka, kakaendelea kuchemuka, kakaendelea kuchemuka. Kabla waseme ngwe, nilijikuta nimesimama, na hiyo tayari ni hatia. Nimesimama nikawaambia iko hivi. Kuanzia leo mimi si Mkamba. Number 2, mimi si mtoto wenu, so msinilipie chochote. Number 3, hiyo dini munasema, hiyo mambo ya imani munasema, kuanzia leo nimeamua nitaenda hiyo mikutano kila siku. In fact, nataka kuwaambia as of now, mimi ninaenda kuhubiri. Nikaambiwa kwa kusema hivyo, mbuzi yako ya pili chini. Nikasema mwenye anasikia ni mwanaume aguze mbuzi yangu. Kusema ukweli, hata mimi ni ile unasema kitu iliongea kutoka ndani yako. Askari wanakuanga na askari wao walikuwa wamesimama wakasema, unajua hawa watu wanakuanga na majini hawa. Hawa mimi hata mkichinja hiyo mbuzi sikuli. Wazee wakaanza kusema hata mimi sikuli. Hiyo mkichinja kama amekataa sikuli, sikuli, sikuli. Nikawaambia mimi nimeachana. Wakaniambia kwa kusema hivyo huna urithi kwa sababu shamba hii ya mzee ni shamba ya clan. Nikawaambia okay, ni hivyo tu saa hizi mimi ninaenda na ninawaahidi kila mmoja wenu nitakuwa na shamba kubwa kutoka kwa baba yangu wa mbinguni. Naweza gawia kila mmoja ambaye atakuwa squatter kwa sababu mimi ni tajiri. Na nikakanyanga kubwa kubwa nikienda. So ninapokuambia kuokoka ni kiumbe kipya, I mean every word of it. Tuliachana hivyo na wakaniambia kuanzia mpaka leo siitangu hiyo mikutano. I denounced them life life. And I meant every word. And I've never gone back. Tulikutana na huyo secretary juzi mahali fulani, akaniuliza bado uko na ile kitu? Nikamwambia hata saa hizi nimetoka kuchukua passport, I'm going abroad na hiyo kitu. Akaniambia acha nikuambie, tangu siku hiyo nimekuwa nikiambia vijana wangu wakae kama wewe. Nikamwambia sasa, so mliona ni kitu kizuri. There needs to be a new creation, ya kwamba mambo ile ya kale, na sio tu hiyo ku anyway, later walikuta hakuna kitu wanaweza nifanyia. Nilisoma tu. By the way, miraculously. Nilitoka hapo nikaenda kanisani nikaambia Mungu, sijui kile nimesema pale, lakini ujue sasa nimekataa mchango ya clan, so ni wewe na mimi vile nitasoma. Na nikasoma nikamaliza bila deni, miraculously. Including one time nilienda kwa finance kuangalia balance, wakaniambia in fact ile pesa iko hapa in your name imelipia this semester na next semester kiasi fulani hii na hii na hii, you are covered until next semester. Up to this day I don't know where the money came from and I don't care. I mean, why would I care? Si haja ilikuwa nisome na nikasoma. There is something called a new creation. Vile ulikuwa unawaza mambo inabadilika. Lakini kama unawaza kama ile tu, ati tunafanyanga hivi, sisi Wakale, sisi wa Kikuyu, sisi Wakamba, you need to re-examine your faith. Because kama wewe ni kiumbe kipya, caterpillar na butterfly, they don't look, huwezi fananisha kama hujui hiyo progression, hata huwezi sema wako na uhusiano. Si ndio? Mmoja anatambaa chini, mwingine anaruka juu. Because the butterfly is a new creation that has come out of the caterpillar. Sasa kwa nini sisi tunasema ni new creation, lakini mambo ni yale yale? New creation, hasira ni ile ile. Umeokoka lakini, ameokoka lakini, unajua anakasirikanga mpaka anatetemeka, mpaka anazimia. Shaiona mtu anatetemeka mpaka anakasirikanga mpaka anazimia, mnampepeta kwanza. Sasa hiyo ni mama kanisa. We need to examine your faith. No, let's be honest. Sisi hii ni mambo tunayajua. Kwani hii kiumbe kipya haikufikia hiyo hasira? Wewe umeokoka, wewe unasema ni kiumbe kipya, lakini hata route ukija hapa lazima upitie sijui mpaka Kiplombe ukiavoid madeni.
Uongo ile uko nayo. There needs to be a change from within. Iwe sasa na hii kiumbe kipya, kwa sababu ni kitu inatoka ndani, sio mambo ile hata watu wanaona. That's why nasema wewe mwenyewe ujichunguze. Kuna ile watu wanaona na kuna ile wewe unajijua. Tunasemanga the difference between character and ile ingine inaitwa nini? Reputation. Reputation ni vile watu wanakujua. Character is who you really are. Kuna vile watu wananijua, lakini that is my reputation. Lakini kuna kile pale ndani, that is the real me. Reputation naweza kuwa najulikana, huyu mtu anatoanga. Nani ajui wanasiasa wengi, hata hizi ma fundraiser unaona wakienda, wanatoanga, alafu hiyo mkutano ikiisha wanaita viongozi pale kando, wanawaambia sasa hiyo pesa nipee nusu, nirudishie nusu, kwa sababu hii ingine ilikuwa ya kufanya wananchi waone tuko sawa. Sasa unakuta sasa shule ilichangiwa milioni 2, mkirudi kwa kamati unasikia wakisema, msisikilize kile wanasiasa walisema, tulipewa milioni 1. Ni ukweli, kabla muwekelee wana kamati na sijawatetea, wengine ni waizi pia. Ni ukweli. These guys will lie ya kwamba wanatoa hii, ama hata wanakuja, kwani si hata nimedeal na wanasiasa, wanakuja wanakuambia nataka kuja kanisani kwenu, nataka mnipee 100,000. Alafu nikikuja nitahakikisha kumetolewa 300,000. Mpaka unamuuliza, si unipee tu hiyo difference? I mean, si mimi nikae na hiyo 100,000 alafu wewe unipee tu hiyo difference. Lakini anataka ili aonekane alitoa 300,000, lakini mimi ndio nimempea ili anipee mbele ya watu. That is a reputation. Pale ndani hakuna. In fact hata hiyo yote ametoa hakuna moja yake. Ni zile wameenda wakihangaisha wananchi ya kwamba unataka nikupigie stamp ya chief, kuna mchango hapa. Sasa hiyo ndio alipeleka. By the way, mumebebwa vibaya, or rather tumebebwa vibaya. Tumebebwa utoto. We need to begin from within. Wachana na hao, hiyo ni yao, hata wao wajichunguze. Anza kujiuliza, am I a new creation? Jambo la pili katika hiyo mambo ya kujichunguza ni unachunguza nia. Siongei juu ya matendo. Matendo, asubuhi tuliona sheria ilikuwa kama mwalimu. It was a school master. Inakuambia fanya hivi, na kufanya matendo fulani haijamaanisha umebadilisha nia yako. I can follow certain things without necessarily becoming. Naweza fuata njia fulani, naweza fuata sheria fulani, lakini nia yangu bado haijabadilika. Na sasa hapo ndio unaanza kujua kama mtu amefanyika kiumbe kipya. Chunguza nia yako. What is happening in your mind? Wakati Mungu anakuambia kitu fulani, ukitaka kujua kama umefanyika kiumbe kipya, angalia mawazo yako. Hakuna kitu mimi huwa kinaniuma kama wakati ninakuta ninang'ang'ana na kitu fulani. I mean ile, anyway, unajua nyinyi ni Wakristo pande ile mmefika huko, mimi bado niko hapa. So sometimes once in a while nakuta najiuliza maswali, sasa hii pesa imebaki, sasa ni gani mzuri naweza fanya? Sasa nikitoa nitakuwa nimeishiwa, si hata Mungu ataelewa. So sinifanye hivi kwanza. Then the next thing ninajiuliza, okay, so akili yangu bado iko that level ya kuanza kuwa ninaona kama actually hii mambo ya Mungu ni kufanyishwa, ninafanyishwa, because that is exactly what it means. Bwana asifiwe. I mean, let me put it this way. A responsible person, or rather a responsible father. Na ni mzuri, hiyo ni mzuri. Wamama wanaweza nunulia soda baada ya hii ibada. Kuna siku akitoa pesa kwa mfuko kufanya kitu kwake, anaanzanga kufikiria twice. Sasa ni vizuri kulipa hii nyumba ama nisilipe mwezi huu, na ni nyumba ya jamii yako, ama umeambiwa karo inahitajika, unaanza kujiuliza sasa, nilipe karo? Sio karo, tumefinyiliwa sana. Hiyo karo ni mingi sana. Hiyo pesa ziniachane nayo.
Niende ninunue koti ama niende nikunywe pale bar. Of course, mtu akifikiria hivyo hata wewe utamwambia you are not a responsible man. Kwa sababu mawazo yake yanastahili kuwa yanaona haya mambo ninafanya kwa sababu ya nyumba yangu. So sistahili kusukumiwa. Sistahili. By the time unaanza kupelekana na mtu kwa inaitangwa nini? Hiyo kitu ya watoto. Children's department, there is something already wrong. And by the way, na hii si sheria, na hii si Biblia, this is my opinion. You are better off, sister, bringing up your child kuliko kulazimisha mtu kupitia mpaka mpelekane na huko. If you can. Simply because if someone already does not want to do it, forcing them, I don't know whether you understand vile vitu zingine zina mambo, kila kitu iko na roho, hata pesa iko na roho. Hiyo mpaka ninalazimishwa na koti nitoe, unadhani ninatoa nikifurahia? Ama ninatoa nikilaani? So sasa wewe umelazimisha mtu anatoa akilalamika, akikulaani, na wengi hawajaokoka in the first place. So anatoa hata akiwa ameiroga ili huyo mtoto akufe. Hii pesa nimetoa, akinunuliwa maziwa ahari mpaka akufe. Niache kushinda nikitoa hii pesa. Kwani si wana wao walitale? Ninaongea mambo ambayo haiko. Ninaongea mambo haiko. Si unasikia mtu alienda kwa sababu anasumbuliwa, anatuma watu wanaua huyo mtoto ili waache kumsumbua. If you can, kubali kama alikataa, wachana na yeye. If you can, just bring up your child alone. Trust God. Move out of there. Ujue hii ni makosa ilifanyika, but I am now a new creature. And from where I am, the fullness of the gospel, God will bless me. I will bring up my child in the best way. Na utaona Mungu akikushughulikia. Bwana asifiwe sana. By the way, ili ujue what I'm talking about, there is a statement we like about inasema, cast your cares unto the Lord. Before that, hiyo ni katikati, inakuanga imesema humble yourself under the mighty hand of God, semicolon, then cast all your cares. Kwa nini inafuatana hivyo? Kila wakati unaponyenyekea chini ya kile Mungu amesema, inakuanga na consequences. Umehumble, maandiko yanasema adui yako akiwa kwa shida, wewe mfanyie mema, ili sasa uwe umeheap coals of makaa ya moto juu ya kichwa yake. Sasa umehumble yourself, the consequence ambao unahisi ni ya kwamba huyo mtu hatawahi jua amenikosea. Sasa hapo ndipo inasema nikishafanya hivyo, sasa cast your care. The care ya itaenda aje nikisha humble? Sasa hiyo ndio unapeana kwa Bwana. Hapo ndio nakwambia nia yako iwe imebadilika. Wakati unakuta bado mawazo yako ni revenge, mawazo yako ni if nikipata kamwanya ya kuepa kufanya kile ambacho nastahili kufanya nitakachukua. Nikipata kijisababu ya kutotii yale ambayo Mungu anasema nitafanya. That means your mind, nia yako bado hijabadilika. Nikipata kajisababu nisiende kanisa, I will grab it. It means your mind has not changed. And of course, tunajua mwezi wa tatu mpaka mwezi sijui wangapi wakati kanisa ilikuwa imefungwa, that was the greatest trial of many of our faith. In fact, tangu siku hiyo, one of the things I felt is, forget about others, God spoke to my heart ya kwamba now this is the time to show what was in your heart. Na nikaanza kujiuliza, okay, will my giving change because sasa siendi kanisa? No. And God is a witness. Hata wakati kanisa tangu ifungwa mwezi wa tatu, every Sunday I still gave the same amount I used to give when I was in church. And on the other hand, I began to see a blessing. I began to see an overflow. I began to witness. I mean, anyway, unajua saa zingine, just like we read the other day, vile anasema hakuna mtu atakufunza mjue Mungu. Kuna vile mtu hawezi kukueleza ushike vile baraka ya Mungu inaenda. Huwezi shika. Ni ui-experience ili uelewe.
How do you explain mtu unakutana na yeye tu, hata saa mwingine hakujui, unatumiwa pesa, unangojea reverse? Of course, if you are, that's why tunaongea juu ya kiumbe kipya. Ukitumiwa na mtu na pesa mtu hujui, si unanunua ka airtime haraka, hapana. Si unangojea tu a reverse kama ilikuwa makosa. Mwingine alinipigia, unajua naweza kukuitia polisi, nikamwambia tafadhali, mimi ni mtu wa kunitisha na polisi. Si reverse tu pesa yako pole pole. Mimi hata sitazima simu na sina fuliza. Wewe reverse tu pesa yako pole pole. Sasa unatumiwa, unakaa 1 hour, 2 hours, unaona na sioni chochote, asemi na simjui. So unakaa the next day unaona, by the way, nisiwe nimejifunga tu bure, sinipigie huyu mtu. Hello, ni fulani. Oh, pole pole, nilikutumia kitu jana na nikasahau. Muuliza wewe ni nani? Niko sure unijui. Mimi hata mwingine aliniambia ati ni dada ya mtu ananijua, mpaka nikacheka, nikamwambia na sio ni mzuri sana. Ati alipewa ka ujumbe. Hey, na hiyo tu vitu ni mzuri. Unaona hii tu vitu na post tu Dew of Heaven. Dada yake alimtumia, ikambariki, akamwambia siku ile Mungu atanijibu, nitataka kutumia huyo pastor yenu kitu. So wakati Mungu alimjibu, akanitumia kitu. Sasa na yeye akasahau kuniambia. Sasa when it comes to that point, why would I now struggle to do what God says? When the Bible says the law was our schoolmaster, sheria inastahili kukupeleka ufike mahali umjue Kristo. Do you know the Bible said about tithe, you shall tithe so that you may learn to fear the Lord. Unashika hiyo lugha? You may learn to do what? To fear the Lord. So, once I learn to fear the Lord, then it is no longer by law. Sasa ni kitu najua, hii ni kitu imeingia. Sasa sio ile ya kuogopa, sio ile ya kushinda nikiambiwa ati oh, ukikosa kutoa Mungu atatoboa hiyo mifuko. Niliona kengine meshora mama kidole imetokea kwa viatu, alafu anasema hiyo ndio kiatu ya mwenye atoangi tithe. Nasema yenyewe kama you are still under the law, you need vitu kama hiyo ili you learn how to fear. Once you learn how to fear the Lord, it is no longer the law. I will not give because it is the law. I give because now I have learned. Kama ninaogopa landlord, kama ninaogopa KRA, kama ninaogopa watu wengine, I know how to fear the Lord. I have learned. Now, nia yangu imebadilika. Si matisho tena. It is because now I have learned. The law was a schoolmaster to bring us. That's why hizi vitu zote za Agano la Kale unakuta utafanya hivi so that you may learn how to fear the Lord. Wakati ushamjua Bwana, sasa you do it, nia yako tayari imebadilika. Kutoka wacha matendo. Matendo unaweza lazimika kufanya kitu fulani na nilalamike, lakini nia inapobadilika from before I do it, nia yangu iko sawa. Sisikii nikiwa nimekazwa, sisikii nikiwa nimelazimika. Sifanyi kwa sababu ya matisho, ninafanya kwa sababu nimemjua huyo Mungu, nimempenda. It's no longer something forced. There is a statement I read a few years ago that really blessed my heart. Alikuwa anasema love can only be satisfied with love. Na akatumia tu mifano ya wanadamu. Ile heartbreak watu wako nayo ni wakati umependa mtu na unakuta kutoka upande ule mwingine there is nothing in return. Wewe umempenda yako yote, unakuta yeye hata hana shughuli. Ile kauchungu unasikianga hata hakawezi eleweka. Now, God loved you so much he died on the cross. Alafu sasa wewe unampenda nusu nusu, unamfanyia mambo ni kama ni ya kulazimishwa. I mean, it's like, na hii wasichana wanajuanga vizuri, men don't understand that. Ni kama mtu ndio amekulazimisha. Yaani hata huwezi ninunulia maua, hata ukinunua, hata furahia vile angefurahia kama ungenunua peke yako. Boy child, Bwana asifiwe. Girl child, nimeongea ukweli? Yes. Unaweza ambia mtu ninunulie maua ama nikuache, na akununulia hata lori mzima. Lakini unajua kuna vile you will not feel it kama ni yeye mwenyewe all by himself alifikiria akaenda, the thought Akajikusanya, akaenda akanunua, akaleta. Kuna vile you thought all this by yourself. Oh. Love can only be satisfied by love. But when love, God is on one side, it is love, lakini kwako ni kulazimisha, wacha nitoe tu, lakini kuna vile wewe sitaki hiyo mambo yako. Sasa hii ndio ilikuwa lunch yangu, umenilazimisha kutoa. That does not please God, because yeye si ati Yesu alikuja akisema sasa, yani imefika mpaka niwafie. Yaani mambo imefika hapo. Sasa niteseke msalabani. Yaani kabisa mtaacha tu nikufe msalabani kwa sababu wacha tu nikufe, lakini haki si poa. Is that how Jesus died? He said, no one takes my life from me. I willingly lay it down. Na akasema, a new command I give you. Like I gave my life for you, so a man should give his life for his friends. Now that is the New Testament faith. Si ya kulazimisha. Bwana asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu. Hii ya kujichunguza ni ya kila siku. You examine kama bado uko kwa imani. Nia yangu mimi, kile huwa kina korogeka ndani ya moyo wangu anytime ninapoona kitu ambao ninajua nastahili kufanya jambo fulani, hata si matendo, lakini ni the thought itself. Nimepata ujumbe kutoka kwa mtu, niombee, pastor niombee, niko na A, B, C, D. Hata ile inanisumbua sana si vile nitamuombea, ni ile kuanza kuchunguza reaction yangu, ile tunaita default thinking ilikuwa namna gani nilipopata huu ujumbe. Nilianza kusema hata hajateseka ya kutosha, ama nilianza kuona hii ni ile carelessness yake, wacha ateseke. That is what bothers me more than actually kama nitaomba ama sitaomba. Ama mtu amekuambia niko na shida hii na hii na hii, nisaidie. Kabla hata nianze kujiuliza nitamtumia ngapi, my first concern inakuanga nilifikiria aje. Nilisikia kama ananisumbua, of course kuna watu sumbua. Ama nilianza kufikiria kama Kristo ya kwamba hata kama sina, kuna ile tunasema pale ndani kuna ule upendo. I wish ningekuwa katika nafasi ya kumsaidia. Now that tells me my mind, nia yangu tayari imebadilika. Lakini ile nakuta hata I don't care. Sasa naanza kupata hai hapa, I think my mind is not renewed. I need to be renewed. That's why hiyo maombi ya Paul that your mind may be renewed should be your prayer every day. Bwana, ukiona umechukia mtu, one of the greatest trials of my faith ni wakati mtu alikuwa amenithreaten. I mean, ile threat ya kabisa. Then mhubiri mwingine tukakutana kwa street, akaniambia, you know, you are a man of God and I know you. Nimekuangalia tu hivi kwa uso, Mungu akaniambia kuna mtu unahitaji kuenda kumuomba msamaha. And I was like, mtu amethreaten maisha yangu literally. Na akaniachia hapo. So the next few days I struggled with that. Nikaona hii kitu ni ukweli because anyway, nilikwambia nyinyi ni Wakristo wazuri. Huyo mtu alinikasirisha for the first time in my life. Nikakuta nikinunua gazeti ninaenda obituary section niangalie kama picha yake iko. Watu wanatokanga mbali. Mimi nishawahi angalia obituary siku baada ingine. Nina flip, sioni picha yake. Ninakasirika. Kwani bado hajakufa? Na bado nilikuwa pastor. Nilikuwa pastor. Sasa hiyo gazeti nilikuwa nanunua na sadaka. Anyway, that is where I was. Ile hasira ilikuwa. Na unajua kulingana na mimi I had every right. Anawezaje how do you threaten me? Na siku ile niliamua wacha niende nifanye kile Mungu anasema. Sikudanganyi, si ati niliamka nikisema hallelujah this is the day. No. I called another man of God, nikamwambia nipeleke, nikamueleza.
Niambia najua ni ngumu, lakini kama Mungu amekwambia tafadhali fanya. Let me tell you, when we went, na ni mbali, he believed to travel. Anyway, tayari nilikuwa najua mahali anakaa, yeye ndiye anadhani sijui, so aliona tu nimefika, na ni mahali tumelipa fare karibu 1,000 somewhere in this nation. Ninajua mpaka mahali yako. I knew. Nilikuwa nimechunguza mpaka nikajua exactly mahali yako. So tukaenda hapo, akatuona ile hata yeye anashtuka. So tukaongea, nikamwambia mimi sina mambo mengi, nimekuja kukuambia I'm sorry. Akalialia, oh, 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 oh. Wakati alinyosha mkono hivi, ushawahi ona mwili yako imekauka? Mkono inakataa kumove. Inatetemekea hapo tu hivi. Inakataa kusalimiana. Lakini finally wakati, by the way, ilibidi nishike hivi, wakati nilisalimiana hivi, there is something that broke from within. Nikasikia kulia. Si kulia, nilijikaza tu, lakini when we shook hands, hiyo bus kutoka mahali tulikuwa mpaka Salgaa, I prayed for that person. Namwombea Mungu akimbariki, mbariki, mbariki. Now from the bottom of my heart. And that's when I knew God can change your heart. Because yesterday nilikuwa namwangalia kwa obituaries. Lakini sasa moyo umebadilika, ninamwombea. Haki ni ile unasikia hata ningeweza ninge sacrifice baraka zangu. Mungu zile ungenibariki leo ziende kwake kwanza. The same person yesterday nilikuwa namwangalia kwa obituaries. So I know God can change. Hiyo kitu unasikia mimi sijui kama moyo wangu unaweza badilika juu ya this matter. God can change your mind. God can change even your mind. Ukute mwenye ulichukia, unamuona unasikia kutapika. Unamuona kama Esau, unaona Jacob saw Esau akasema nilipokuona niliona uso ya Mungu. Oi, mtu ambaye amekuja na watu 400 na upanga. Sasa unaona uso ya Mungu hapo. God changed Jacob in that valley that night.